Waheshimuni paka muwaonapo, maana walikuwepo tangu miaka 9,000 iliyopita. Ni ishara ya utii na ulinzi katika ardhi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Kulingana na tafiti zilizofanywa na Nature of Ecology and Evolution kwa kuzingatia DNA, wakiangazia mabadiliko ya wanyama mbalimbali, waliamua kujikita katika mnyama paka, kuangazia alikotoka na changamoto alizokutana nazo mpaka hapo alipofika. Baada ya tafiti kufanyika, ikagunduliwa kwamba paka walikuwepo miaka mingi sana hapa duniani, na kilichowashangaza watafiti ni kwamba mbali na kwamba paka kaishi miaka mingi hapa duniani, ila paka ni moja ya kiumbe ambaye amegoma kubadilika, tofauti na wanyama wengine ambao wamebadilika muonekano kulingana na mazingira. Kuna wakubwa wanaishi porini na milimani, na hawa wengine ambao ndio wanapatikana majumbani mwetu. Katika ukuu wa Mwafrika, Misri ndio nchi pekee ina records ndefu ya kuishi na paka. Paka walianza kuishi Misri miaka 9,000 iliyopita, na hadi leo kuna paka wapo Misri waliokaushwa kwa kutumia teknolojia ya mummification. Paka hao wa zamani ambao wamehifadhiwa katika majumba ya zamani huko Misri wana umri kuanzia miaka 9,000 mpaka 7,000 kuelekea 5,000. Kwa kumfahamu tu ni kwamba paka hapo mwanzo katika uumbaji walikuwa hawaishi na binadamu, bali walikuwa wanapenda kwenda kukaa katika maeneo ambayo shughuli za kibinadamu kama kilimo, ufugaji, ujenzi na mambo mengine. Paka kwa asili waliwapenda binadamu, wakaona taratibu binadamu wa kale hususan nchini Misri wakapenda paka na kuanza kuishi nao. Hivyo paka kwa mara ya kwanza walianza kuishi na binadamu ilikuwa ni nchini Misri, ndio baadaye mataifa mengine yakafuata. Mtaalam Claudio Oton kutoka chuo kikuu cha Leuven anadadavua kwamba sio binadamu alimchukua paka na kuanza kuishi naye hapa, bali ni paka mwenyewe aliyeamua kuishi karibu na binadamu, na baadaye paka na binadamu wakajenga urafiki wa kudumu mpaka hivi leo. Paka walianza kuishi kusini mwa bara la Asia na Ulaya kuanzia mwaka wa 4400 before Christ. Hapo walianza kuonekana mashambani na katika maeneo ya uzalishaji wakikamata panya na wanyama wengine wadogo. Lakini hata hivyo, wakati wa Roman Empire na hata katika utawala wa Babylon, paka walionekana, japo sio kwa kiasi kikubwa kama ilivyokuwa Afrika nchini Misri. Paka weusi wamehusishwa na masuala ya imani potofu kwa upande wa wazungu. Paka mweusi amehesabika kama kiumbe mwenye mkosi, kiumbe anayetumiwa na shetani, kiumbe asiye na sifa ya kuishi na binadamu. Kuna ambao wanasema kwamba paka ni moja ya kiumbe ama mnyama ambaye hajatajwa sana kwenye Biblia ama hayupo kabisa. Mimi na wewe twende tukafanye tafiti. Je, ni kweli paka hajatajwa kwenye Biblia ama ni simulizi tu za vijiweni? Paka weusi wameonekana kufananishwa na ushetani na uovu baada ya ujio wa dini mbalimbali barani Afrika. Lakini jambo la msingi hapa, hata katika baadhi ya jamii paka amekuwa akitumika katika masuala ya ushirikina. Hata Vikings kule Urusi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa Misri ya kale, kwa utamaduni wa Mwafrika, paka mweusi amekuwa akitumika katika uungu. Amekuwa akitumika kama mlinzi mkuu wa mipaka na uhai. Paka katika ukoo wa Mwafrika amekuwa akitumika kama baraka katika mazingira yetu. Lakini pia paka amekuwa akisimama kama ishara ya upendo na utii pamoja na utukufu ndani yake.
Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.